SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
So Wasafi Festival Dar es Salaam, moja kati ya washikaji ambao wameperform ni Madee, na leo show yake ilikuwa ya kiutu uzima kidogo. Shikamoo.
Marahaba, mambo vipi?
Shwari, hongera sana, umeendelea kutuhakikishia kwamba show ni ya kiutu uzima.
Sema mwambie mshikaji wako namdai hela yangu.
Unamdai tena?
Namdai huyu.
Limefika hilo. Show ilikuwa ni ya kiutu uzima sana. Hongera sana kwa hilo.
Asante sana, asante sana.
Lakini idea ya kuanza kuwaenzi washikaji ambao wamefariki kama Ruge Mutahaba, umeona Bwana Ngwea, Mbaramwezi na washikaji wengine ilitokea wapi?
Niliambiwa na waandaji wa tamasha kwamba kutakuwa kuna segment ya wakumbuka wenzetu ambao wametangulia mbele ya haki. So mimi nilivyoona hiyo segment nikaipenda, nikapeleka tu idea yangu kwamba mimi nina ngoma yangu Kazi Yake Mola, kwa nini hiyo nafasi wakati inafanywa na mimi nisimalize hapo hapo na wimbo wa Kazi Yake Mola? Wakaipenda sana. Wakaniambia safi, hiyo nzuri. So unafanyaje? Nikamwambia basi poa, ngojeni nikatengeneze kitu kizuri ambacho kitakuwa kina muonekano. Target yangu kubwa haikuwa kwa hawa watu ambao wako hapa, kwa sababu hawa naona ni wachache. Target yangu ni kwa watu ambao wako majumbani huko, yani Tanzania nzima waniangalie. Kwa hiyo mimi target yangu nilitarget sana kwenye production, nilikuwa nataka nionekane kwenye TV huko majumbani kwamba show yangu iko ya aina hii. Nafikiri hicho ndio kitu ambacho nilikiwaza sana. Pia nilikuwa niko niko kwengine, tayari niko na hisia ambazo wale washikaji waliotajwa pale na wajua ni watu ambao wametushika mkono kwenye Bongo Flava, ni watu ambao wamechonga barabara, ni marafiki zetu, tumeshafanya nao mangoma mengi. So ilikuwa ni siku nzuri sana ya kuwakumbuka, kwa sababu wangekuwepo wangetamani na wao kuwa kwenye jukwaa kubwa kama hilo, lakini bahati mbaya hawapo. Kwa hiyo nini cha kufanya ni kuwakumbuka tu kama hivyo. Yes.
Sana. Haikuleta ukakasi kwa baadhi ya washikaji wengine kama mfano Ruge, kwa sababu watu waliona ile kwamba Diamond alishaikuwaga na matatizo ya kibiashara na Ruge labda.
No, pale ile ni issue ni ya Madee. Sio ya Diamond, sio ya Wasafi. Unaponipa dakika zangu kwenye jukwaa, ina maana wewe umenipa kazi mimi nifanye. Kwa hiyo nafanya kile ambacho mimi na feel. Kwa hiyo ningetaka hata kumkumbuka baba yangu, bibi yangu, mama yangu, hicho ni kitu changu mimi, kwa sababu ile ni dakika zangu, umeniambia nifanye show. Kwa hiyo mimi kuwakumbuka washikaji zangu ambao wametangulia, alafu sasa mtu kama Ruge, yaani unawezaje kukwepa kumkumbuka Ruge kwenye mziki wa Bongo Flava? Unakwepaje? Kwa hiyo mimi sikuona kama ni tatizo kuwakumbuka washikaji zetu ambao wametangulia mbele za haki. Kubwa ni kuwaombea, kwa sababu kwa sasa wao hakuna ambacho wanahitaji kwetu sisi kiukweli. Hawahitaji hata hela, hawahitaji hata chakula, wanahitaji dua. Nani anawaombea dua? Ni sisi marafiki zao, ndugu zao, marafiki ambao wametutengenezea njia ambayo sasa hivi ndo tunapita. That's why.
Umempandisha pia Zedanton, umempandisha pia Pingu na Denson. Washikaji ambao kwenye game kitambo unajua hatujawasikia na shango lake likawa kubwa pia. Idea ya kuwaleta pia washikaji kwenye stage ilitokea wapi?
Ile segment ambayo umeiona pale inaitwa Oldies. Kwa hiyo mimi nimeanzisha ile segment ya Oldies. Kwa hiyo wakanambia nimpige nyimbo za Oldies. Sawa, nilipenda ile wazo, lakini but nikasema kwa nini siwape nafasi marafiki zangu ambao nilikuwa nao kipindi cha nyuma, na wao watu wawaone, wawakumbuke kwamba wapo. Siku hizi tunaishi kimagutu magutu sana, ghafla nasikia bwana fulani alifariki, alafu hamjawahi kumuona siku nyingi. Kwa hiyo inakuwa vigumu kwanza kukuelekeza bwana yule Deso yule alikuwa na rasta hivi mpaka, lakini kwa leo watu wengi wamemuona. Kwa hiyo kama watu wamemuona hapo sasa, na maana imekuwa ni nafasi nzuri kwake. Na pia hapo kuna watu wengi ambao walikuwepo zamani, wanapenda muziki wa zamani, wanapenda Tip Taps. That's why umeona watu wamependa, wameshangilia. Yes.
Umati kama ulikuwa unamtaja unamtaka Maarifa, kwa sababu nilikuwa nasikia mpandishe Maarifa, mpandishe Maarifa. Inakupa picha gani kwa mshikaji ambaye umemtoa from scratch?
Na sitaki kuamini kama angekuwepo Maarifa hapa, nafikiri show ingekuwa nyingine kabisa, angechukua yeye. But leo ana majukumu mengine, yuko kwenye show nyingine inaitwa Mziki Mnene. Yes. Kwa hiyo nafikiri siku nyingine tutampa nafasi. Yeah.
Chochote cha kumalizia?
Zaidi ya kusema asante SamMisago na washikaji zake, nitakuwa mchawi mimi, kwa sababu miaka mingi sana bado nipo. Washikaji wangu wengi tulianza nao zamani, sasa hivi hawapo. Mimi ninao nafasi, bado napanda kwenye majukwaa. Nisiposema asante Mungu ataniona mimi katili sana. Asante Mungu.
Tamfikishia taarifa bosi wangu kama unamdai.
Mwambie namdai, mwambie na nataka hela yangu mtoto Samuel.
Asante sana.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.